Diana Bundala maarufu kama Zumaridi alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza siku ya tarehe 3 ya mwezi huu akiwa na wafuasi wake 93 kwa makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo kosa hilo linamkabili yeye Zumaridi pekee. Kosa la pili ni shambulio la kudhuru mwili na kuzuia afisa wa polisi kufanya kazi yao, ambapo kosa hilo wanashtakiwa watuhumiwa 9 akiwemo na Zumaridi. Na kosa la tatu ni kufanya kusanyiko bila kibali, ambapo washtakiwa ni Zumaridi na wafuasi wake 84. Kesi hiyo kwa upande wa mashtaka inaongozwa na wakili wa serikali Dorcas Akio, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Eric Muta, ambapo inaelezwa kuwa tangu tarehe 3 ya mwezi huu walipofikishwa mahakamani, jumla ya wafuasi 75 wamedhaminiwa, huku wengine 18 wakiendelea kusota katika gereza kuu la Butimba. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Monica Ndyekobora wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, Zumaridi na wenzake wamepandishwa mahakamani, ambapo shtaka la kwanza namba 10 la usafirishaji haramu wa binadamu linalomkabili Zumaridi peke yake, ambapo mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza shtaka hilo. Ndipo Zumaridi akatakiwa kurudi rumande katika gereza kuu la Butimba hadi tarehe 31 shtaka hilo litakapotajwa tena. Katika shtaka la pili namba 11 linalomkabili Zumaridi na wenzake 8 ambao wanadaiwa siku ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka huu katika eneo la Buguku huko Buhongwa wilayani Nyamagana, washtakiwa wote walimshambulia na kumsababishia maumivu sehemu mbalimbali za mwili wake askari polisi aitwaye James Mgaya pamoja na askari anayefahamika kama Msongo, na kuwazuia kutekeleza majukumu yao, ambapo shtaka hilo upelelezi wake wa awali utawasilishwa mahakamani hapo siku ya tarehe 21 ya mwezi huu. Aidha, katika shtaka la tatu namba 12 ambalo ni kufanya mkusanyiko bila kuwa na kibali, shtaka hilo linamkabili Zumaridi na wafuasi wake 84, huku shtaka hilo likipangwa hadi tarehe 31 ya mwezi huu. Nje ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, wakili wa utetezi Eric Muta akalalamikia wateja wake hao kunyimwa haki ya kupata chakula pindi wanapopelekwa mahakamani.
Wateja wangu wote kwa pamoja waliletwa mahakamani majira ya saa 3 asubuhi na wakati wanatoka hawakuwa wamepata kifungua kinywa. Na walipofikishwa mahakamani mpaka tunaingia mahakamani saa 7 mchana, jeshi la polisi ambalo ndio wenye dhamana ya mahabusu wanapofikishwa mahakamani waligoma na walikataa kabisa wateja wangu wasipatiwe chakula. Lakini tulieleza mahakama na utaratibu unafanyika sasa.
Kutoka jijini Mwanza.